Kibali cha kwanza hawakufikiri yote haya.
Nadhani walikuwa na shida ya kuangalia master plan ya baadaye. Kwa saizi uko vizuri, lakini wakiangalia master plan ya baadaye ya upanuzi wa kiwanja cha ndege unafeli according to yeye.
Okay, in case sasa tunafikia kwamba inatakiwa ihamishwe, maana yake ni nini?
Hii haitahamishwa.
Aya, kwa mujibu mheshimiwa anasema in case wakisema tuhamishe, obviously tunakwenda tunafanya survey sisi eneo.
Yeah. Peleke sehemu nyingine.
Kama italazimika ibaki hapa.
Sio huu. Huu uko mita 20 saizi.
Ehe.
Una shida ukishapanda mita 35. Kwa
Yes, ndio nasema standard zetu ni mita 50, si ndio?
50. Yes. Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba kwa vyovyote itakavyotokea, wakisema unabaki hapa, maana yake hatutafika 50, tutaishia 35.
Itaishia 35. Ndio. Ndio.
Maana yake tutakuwa na 15 zimepungua,
Ndio.
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Sasa swali langu mimi kitaalamu, zikipungua 15 madhara yake ni nini?
Actually kwenye hilo tunapokwenda kwenye 35 kwetu sisi haitakuwa na athari kubwa as such, kwa sababu tutaweza kucover eneo ambalo tunahitaji, though itapunguza coverage areas, kwa sababu ile ilikuwa at 50 tungecover eneo kubwa zaidi, lakini sasa hii kwa mujibu wa plan za ambazo tulikuwa nazo hata kwenye 35 inaweza ikatukidhia haja yetu ya kufikisha mawasiliano katika maeneo ambayo tumeyaplan, na ndio maana tukaomba basi walau basi ifike 35. Worst case scenario tuanze from the scratch, tutafute eneo.
Kama tunaweza kuzungumza tukaona namna ya kupata chote tunachotakiwa kukipata, na kilichonikereketa kidogo, kilichonitia ukakasi ni kwamba mamlaka ni zile zile zinaruhusu, alafu zinakuja kuzuia wakati tayari watu wameshaanza kazi bila kuconsider hasara itakayopatikana kutokana na unajua, mimi nadhani kuna haja ya kujua watu kupata matokeo ya maamuzi yao. If someone decided nendeni, ikitokea shida kesho, vizuri ajibu kwa nini hakuona. Manake leo itakuwa hii, kesho itakuja jambo kubwa. Tukisema tu unajua ilikuwa tu bahati mbaya, unajua kulikuwa na plani nyingine hatukuiona. Where were you when you were deciding? Kwa hiyo ngoja tuone, na mimi nadhani tutashauriana. Kama italazimika tutaongea na mwenye nchi yake, mwambie mzee, pamoja na kwamba tunaweza kuingia gharama za ziada, lakini waliotuingiza gharama za ziada kidogo wawe mfano kwa wengine. Kuna maneno mengine magumu, lakini vizuri kuambiana kwa kweli, kwa sababu fikiria mpaka mnafika hapa, si sawa sawa. Jamani, nimeona kama itatokea basi lakini tutasameheana. Basi subiri hao, lakini na mimi leo jioni nitachukua hatua kuwasiliana na mamlaka tuone kwanza maamuzi yafanyike mapema, ili kama tunaendelea tunafanyaje, tufanye mapema, lakini waliotufikisha hapa tuzungumze tumefikaje.